Asubuhi wakati tunaondoka ni wale watoto yani tukawacha na yule kaka yao. Sisi tukawa tunaenda shambani kupiga mahindi.
Ulienda na nani?
Tulienda na huyo mwanaume.
Na mumeo, sawa.
Ndio. Tukawa tumeenda kupiga mahindi. Tulivyoenda kupiga mahindi, yale mahindi yalikuwa ya kupiga na mashine. Tukawa tumeenda mimi na huyo mwanaume na mjomba, huyo mjomba anaitwa Zawadi. Tulipofika kule tukakaa, yule mwenye mashine akawa haji. Tunasubiri haji. Basi tukawa tumeondoka kurudi nyumbani. Tulipofika nyumbani tukaona yule kijana ambaye tulimwachia watoto hayupo. Sijui alikuwa ameenda wapi. Basi babaka akawa amemuita. Alivyomuita akaja. Akamuuliza watoto wako wapi? Basi yule kijana akajibu wapo humo ndani. Yaani mle ndani anamolala yeye yule kijana na mwingine ambaye alienda shuleni. Basi alivyosema wapo humo ndani, basi mimi nikafungua ule mlango. Yule ambaye ni mzima akatoka akawa analia. Basi nikamnyanyua yule mzima, ndio nikasogea sasa niangalie yule mwingine ambaye huyu ambaye alikufa. Sasa nikawa nashangaa mbona nilivyoita haamki wakati sio kawaida yake. Basi nikasogea. Ile kusogea ndo naangalia vizuri sasa. Naona humu zimepita fimbo humu, yani zimejionyesha kabisa humu. Humu kama kuna kitu tena, kama kuna kitu alikuwa anachoma. Kweli ni kilitoka juu. Basi nikamwita mwenzangu. Kwanza yule mtoto nikamnyanyua kabisa, yani niwe na uhakika. Nakuta huyo ndo kwanza yani anafanya hivi. Kweli nilichanganyikiwa. Ndo nikamwita yule mwenzangu sasa. Mbona mtoto kama haamki? Maana mimi mwenyewe mtu aliyekufa yani huwa siangalii sana. Ndio maana hata yule mtoto nikawa kama sina uhakika. Na yeye ndo akasogea akasema mbona huyu mtoto kama amekufa? Na mimi nikamwambia kweli huyu mtoto inaonyesha amekufa. Basi yule mwenzangu sasa, yule mwanaume akamuita, yani akampigia yule mjomba sasa simu, na yeye alikuwa amerudi nyumbani kwake. Akampigia simu, mjomba, hapa nyumbani kuna tatizo. Hakusema kwamba mtoto amekufa, alisema hapa nyumbani kuna tatizo. Yule mjomba akaja. Alipokuja ndo akamueleza mjomba, mwenzio yametokea haya, nafika naona mtoto amekufa. Basi mjomba naye akaingia mle ndani kuangalia, anaona kweli yule mtoto amekufa. Ndo anamuuliza sasa yule kijana, huyu mtoto amekufaje kufaje wakati mlikuwa na wewe? Ni nini kilichosababisha? Yule kijana anakataa, anasema mimi sijui. Sijui kitu kilicho nani. Yaani amekufa nani? Basi yule mjomba na yule mume wangu wakawa wamesimama yani. Wakasimama wakaenda kuna sehemu ambayo tulikuwa tunaenda kuchota maji. Ile pale chini yani hapo hapo kwenye nyumba sasa kwa chini yake kidogo kuna kitindi. Kufika pale wanaona maji yamemwagwa kama yule mtoto alivyopigwa, yani zile damu zikawa zinatoka kama alimuogesha. Na fimbo ambayo alikuwa anampigia ikawa hapo hapo. Yani ikawa hapo hapo. Na kitu kingine ambacho yani mimi kama mimi niligundua kwamba yule mtoto aliyefanyia ni yule kijana. Ile gauni. Gauni ambalo nilimvalisha mimi wakati naenda shambani, kurudi nakuta amevaa lingine.
Ndio kitu hicho ambacho mimi nilishangazwa. Wakaanza kuulizana sasa hapa tutafanyaje? Na huyu mtoto sio wa huko. Basi pale ana mimi mwenyewe pale nikawa nimechanganyikiwa yani. Nikawa nimechanganyikiwa balaa. Sasa baadaye nikaona yule mtoto, huyu mtoto ambaye ni naye sasa, ambaye ni mzima, nikaona na yeye kama anasumbua. Baba mwingine ndo akasema hivi, muangalie pengine na huyu atakuwa amepigwa. Basi kuangalia nakuta na huyu mtoto amepigwa, huyu mdogo sasa. Nikaona na yeye amepigwa. Sasa pale maana mtoto aliyepigwa kwenda hospitalini wanasema hadi uende na PO3 upitie polisi. Kweli pale tuliondoka kama saa 2. Alikuja kijana mmoja anaitwa Dani, anakaa huko Ikonda.
Saa 2 usiku.
Ndio. Akaja pale, alikuja na mke wake. Yaani walikuwa wanakuja kama kunichukua mimi sasa tuende hospitalini. Basi pale hata mimi mwenyewe sikuoga, niliondoka hivi hivi. Hata mtoto sikuogesha. Nikawa nimemvalisha nguo na mimi nimevaa nguo, tukaanza kwenda. Kweli tulipitia polisi. Aliniuliza maswali, hakuuliza sana lakini akatupa hiyo PO3. Tukaenda na mtoto, nikaenda naye mtoto hospitalini. Kufika kule tukaonana na nesi, moja kwa moja tukaenda kwa nesi. Kufika yule nesi akawa anasema, dada una tatizo gani? Mimi nikamwambia na mtoto amepigwa. Amepigwa na mwingine amepigwa hadi amekufa. Yule dada akawa anashangaa. Basi pale akachukua kadi akanijazia. Akaniambia haya, huyo mtoto mlaze kitandani. Mtoe nguo zote afu mlaze kitandani. Nikamtoa zile nguo, nikamlaza kitandani, nikatoa zile nguo zote. Yule nesi ndo akaanza kumwangalia sasa yule mtoto alivyopigwa. Hata kwenye mazishi kwenyewe kweli sikuhudhuria. Ikabidi pale, yani tulipotoka kule hospitalini, tuende moja kwa moja polisi. Maana kwenda kwenye mazishi walisema hadi upitie tena hadi polisi. Nikapitia polisi. Fika pale polisi nikatoa maelezo, yule polisi alisema hadi nitoe maelezo. Nitoe na maelezo na mimi nilivyokuwa yani. Nikatoa yale maelezo, tukaondoka na yule Dani. Sasa ile kufika njiani, mimi mawazo yangu sasa ilikuwa mtoto wanazika kule ng'ambo, kule Igolwa. Kumbe mtoto inabidi azikwe huko. Basi nikawa yule akawa mpigia simu yule Dani kwamba mimi moja kwa moja nije huko, maana mtoto wanamzika huko. Kweli moja kwa moja alinileta huko. Alivyonileta huku kweli nikafika nikaona wamekaa humo ndani wanalia. Nilipofika mimi tu wakaanza kulia na mimi nikaanza kulia, yani nikawa nimeumia balaa. Sasa ina maana mimi niliolewa kwa mwanaume ambaye
Tayari ana watoto wengine.
kwa mimi ninavyofikiri labda waliona kwa sababu mimi, yani kuniita mama mdogo mimi niliyeenda na watoto, inakuwa ni shughuli, labda walikuwa wanajiachia vipolo, wanaona ile asubuhi kipolo hamna. Lakini mimi nilipokuwepo vipolo vilikuwepo. Ila sasa sijui, labda waliona kwa vile hawajazaliwa tumbo moja. Ndio.